Huu chizi vipi huyu? Umetumwa nini? Yaani kukuona tena hapa wewe? Takatie kibarua mchanga sasa hivi.
Agu, umepajuaje hapa we mkaka?
Kwa hiyo ulinikimbia mimi, sio? Kumbe ndo maana alipoenda pale kwa Chosen aliniambia kwamba umesafiri umeenda kwenu, sio?
Agu, tafadhali, mimi hapa sitaki wewe unakuja kabisa, maana mwanaume wangu akija na akikukuta hapa itakuwa vita kubwa. Na kuomba sana.
Oh. Kwa hiyo sasa hivi wewe na Chosen wote mnaishi na wanaume?
Kwa nini?
Maana hata naye Chosen anaishi na mwanaume pia.
Bwana, sikia, mi hayanihusu hayo. Kikubwa naomba zingatia nilichokuambia. Naomba uende, mi nataka nikaoge zangu. Haya, wewe endelea kukaa tu hapo. Kitakacho kukuta mimi simo. Mi naenda zangu kuoga.
Gari. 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 Oh, gari unataka? Unataka? Gari langu, gari langu, gari langu. Ngoja nilirushe juu. Bunge la ti. Kupe gari. Afante. Shika uendeshe na wewe. Shika basi. Ah. Chukua. Chukua. Nani afande hapa?
Mimi.
Kafa.
Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, so kama ninajitetea.
Mimi malkia. Mimi malkia. Malkia. Malkia.
Zangu Mungu unayajua yale nisiyoweza kwa elimu yangu, wewe utatatua. Huenda nikabadili, huenda Badilisha.
Sasa mbona kwa kina Mima ameweka utepe?
Hata mimi sielewi.
Mzee, hii nyumba mbona kama imeuzwa?
Hata mimi mwenyewe ndo nashangaa. Ngoja kwanza.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hata namba ya Mima haipatikani kabisa. Yaani sijajua kuna kitu gani kinachoendelea. Ngoja kwanza nikaulize majirani zake hapo. Huenda kutakuwa kuna taarifa ambazo zinazoendelea.
Sawa.
Hivi wewe bado upo tu? Karibu. Nakuja. Kumbe ni wewe. Basi mwenzio nimeshtuka. Karibu.
Samanini kwa kuwaingilia.
Usijali. Umetuingilia wapi? Sio king'ang'a anayependa kwenda sehemu bila mwaliko. Karibu kae.
Vipi? Mbona kama kuna taarifa mbaya?
Yaani kuna taarifa ambazo sio nzuri kwa kweli.
Nini tena kimetokea?
Hii nyumba imeuzwa, lakini katika mazingira ya kutatanisha.
Na Mima anaishi wapi kwa sasa?
Hapo ndo pabaya.
Kuna nini ndugu yangu, mbona nitisha?
Inavyosemekana Mima amerukwa na akili. Yuko tu mtaani huko anatangatanga.
Do, mbona majanga?
Ila alfajiri nimeambiwa huwa anakuwa maeneo hapa kwao, maana wanasema inawezekana akawa analala hapa nje.
Maskini Mima, namwonea huruma.
Yaani mimi hata sielewi. Mimi nachokuomba tuingie mtaani, huenda tukamuona.
Poa, tujaribu, japo sidhani kama itakuwa rahisi kumuona.
Amna ndugu yangu, tujaribu tu, tunaweza hata tukamuona.
Sawa.
Kwa hiyo kumbe ulipita kwa Chosen.
Yeah. Lakini si unamjua Chosen. Nilimkuta akiwa na boyfriend wake.
Na vipi kuhusu kwa dada yako?
Yaani dada yangu ndo kabisa hataki nikae pale. Na kumbe alituma mtu awe ananifuatilia. Alafu alikuwa na mahusiano na Duma hapo nyuma. Alafu mbaya zaidi sasa, kumbe dada alikiona kipimo changu cha mimba kwenye pochi, akawa amekipiga picha na kumtumia mzee. Hiyo imekuwa balaa. Sijui nafanya nini.
Sasa kwa nini usirudi nyumbani kwenu?
Yaani hapa sielewi mwenzio. Nyumbani ndo balaa zaidi. Baba hataki hata kuniona. Ataniua.
Sawa. Basi usilie, nyamaza.
Yamenifika shingoni, sina msaada mimi. Mola nione jamani, nateseka dunia.
Kwanza niwashukuru kwa kila mmoja wenu kufika mahali hapa. Nadhani ni mara ya pili tunakutana sasa, hivyo tutaendelea na zoezi letu. Kikubwa tunachohitaji ni utulivu kwa ajili ya kuendelea na mchujo wetu.